Mamlaka za juu zikaona kwamba kutokana na kazi iliyofanyika kubwa, hasa iliyofanywa na vijana wavuvi katika mwalo wa Nyamkazi Bukoba, kaona kuna umuhimu wa kuwawezesha hawa vijana kupata mafunzo zaidi ya kufanya maokozi endapo ajali inakuwa imetokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo lilikuwa ni kama somo na kuona umuhimu uliopo kuwawezesha hawa vijana. Kama mpaka sasa hivi kama unavyoona tuko Mazinga, lakini programu hii imefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi uliopita. Tukafanya programu mbili, kwa maana ya kwamba manispaa kikosi mbili, tukaenda Bukoba vijijini eneo la Kemondo, baadaye tukaenda Goziba, Imbile, na sasa leo tumetokea Mazinga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunategemea kwamba ndugu zetu hawa wenye ujuzi wa uvuvi na shughuli zao zinategemea shughuli za majini zaidi, kwa kupata mafunzo haya ambayo yanatolewa na wataalamu kutoka sekta mbalimbali. Tunao jeshi la polisi ambao wametokea makao makuu, tunao jeshi la zimamoto, lakini pia tuna wataalamu kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wote kwa pamoja kujaribu kuwaongezea utaalamu na ujuzi. Tunajua kabisa mambo ya majini wao ni wataalamu zaidi, lakini ili waweze kuzifanikisha shughuli hizi kisasa zaidi, ndio maana ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ujio wako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kunaongeza chachu miongoni mwa vijana, kwa sababu sisi watufahamu, wewe wanakufahamu vizuri. Tunajua kwamba kwa neno lako la ufunguzi wa mafunzo haya katika hii kata ya Mazinga litatuongezea hamasa ya kujua zaidi sisi wageni ambao tumekuja na program, lakini na kwao vijana ambao watakuwa wanatekeleza program. Pamoja na kupata mafunzo hayo, pia tumeona umuhimu wa kuwapatia baadhi ya vifaa kama life jacket, ring pamoja na vifaa vingine vya kujiokoa ili inapokuwa imetokea ajali. Na hii sio kwamba kwa ajili ya ajali tu, pia na kujiweka sawa sawa wanapokuwa majini, kwa sababu watapokuwa wamempatia life jacket hataweza kwenda majini bila kuvaa kile kifaa. Yeye bila jacket ile angeweza kuzama, labda hata akazama katika kilomita chache kutoka ufukweni, lakini sasa kwa kile kifaa ni rahisi sana akavumilia kwa muda fulani ili anasubiri uokozi wa watu.
Tumekuja hapa kwa kazi moja, na wataalamu wetu wamekuja kuongea nanyi na kuwafundisha mbinu maokozi, si ndio? Maokozi oye! Kwa kazi iliyotuleta kubwa hapa ni hiyo, na tutumie fursa hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na timu yake nzima ya makamu wa rais, pamoja na waziri mkuu na viongozi wote wa kitaifa ambao waliona kuna umuhimu wa kulifanya hili jambo katika mkoa wetu wa Kagera. Kwa kweli tunawashukuruni sana pia nyie wataalamu kwa kutenga muda wenu na kuamua kuja hapa ili kuweza kutoa elimu hii kwa wananchi wetu hususan wa mkoa wa Kagera. Wote mnafahamu yaliyotokea nadhani mwezi uliopita, si ndio eh? Na tunawashukuru sana sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia wavuvi ambao kwa kweli mmefanya kazi kubwa, mlifanya kazi kubwa sana kwenye uokoaji, na nadhani hili limetambulika Tanzania lakini na dunia nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo hongereni sana na tuendelee kuwa na moyo huo wa upendo, kwa sababu mlikuwa mna uwezo wa kuacha tu kuona hiyo nini imeanguka ndege au kuna ajali yote imetokea, mkaamua kuacha na kuendelea na shughuli zenu, si ndio? Lakini kwa upendo na utu wenu mkaamua kuacha shughuli zenu za uvuvi na kwenda kufanya uokoaji. Kwa kweli pongezi nyingi sana ziende kwenu nyote kwa kujitolea kwa moyo huo wa kujitoa. Na ndio maana sasa serikali ikaona kuna umuhimu wa kwenda mbele zaidi na kuchukua hatua kubwa zaidi ya kuwaita na kuwatuma wataalamu wetu waje kuongea nanyi, waje kutufunza ili na nyie sasa muweze kuwa mabalozi wazuri. Maana na imani sio wavuvi wote wa Mazinga wako hapa au wa Muleba wote wako hapa, si ndio? Lakini nyie ambao mmeweza kuwepo, tunawaomba wataalamu wetu hawa wataondoka, lakini ni elimu ambayo mtakuwa nayo nyie katika maisha yenu yote.
Si ndio ndugu zangu? Kwa mtumie fursa hii pia kukaa na kusikiliza na kuelewa, na usipoelewa uliza. Tunaelewana eh? Kuna msemo wa Kiswahili wanasema kuuliza sio ujinga. Tunaelewana? Kwa hiyo mtumie fursa hii, mtumie muda huu kuuliza maswali mengi iwezekanavyo, si ndio? Ili muweze kupata uelewa wa kutosha. Tunaelewana ndugu zangu? Na baada ya hapa nyie pia sasa mkawe wakufunzi wengine, mkawe mabalozi wengine. Mnapotoka na elimu hiyo hapa isiishie kwenu. Tuendelee kutoa elimu na kutoa elimu na kutoa elimu, ili lolote litakapotokea, hatuombei, lakini likitokea basi angalau tunajua tuna wataalamu, tuna watu ambao wanaweza kutusaidia katika majanga au ajali ambayo inaweza ikawa imetokea. Mazinga oye!